Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu, tuendelee na kusikiliza historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tuangazie mlango wa 31 unasema wafatu Khadija, kufa kwa Bibi Khadija, zawaju Sauda, na kumuoa Bibi Sauda, wa Aisha radhiyallahu anhunna, na kumuoa Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu awe radhi wote. Mlango unatuelezea kifo cha Bibi Khadija, lakini pia unatuangazia Mtume sasa anamuoa Bi Sauda na Bibi Aisha radhiyallahu anhunna. Fi sanati al-ashirati min an-nubuwati, katika mwaka wa 10 tangu Mtume apewe utume, tufiyat sayyidatu Khadija, amekufa Bibi Khadija. Fahazina alaiha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam huzina shadidan, Mtume akahuzunika juu ya kifo cha Bibi Khadija huzuni kubwa. Liannaha kanat tuhibbuhu, kwa sababu Bibi Khadija alikuwa akimpenda sana Mtume. Watamna anhu adha Quraish, na Bibi Khadija alikuwa akizuia maudhi ya Makuraishi kwa Mtume. Fatazawaja baada wafatiha bisaudata, basi Mtume akaoa baada ya kufa Bibi Khadija, akamwoa Bibi Sauda baada an tufia anha zawjaha, baada Bibi Sauda kufiwa na mumewe. Wakanat kad amanat billahi wa rasulihi, na alikuwa Bi Sauda amemwamini Allah na mtume wake. Wa khalafat aqaribaha, na akatofautiana na ndugu zake wa karibu kwa sababu ya kusilimu huko. Wa baada shahri, na baada ya mwezi mmoja, aqada ala Aishata binta Abi Bakar Siddiqi, Mtume baada ya mwezi mmoja tu ya kumwoa Bi Sauda, basi akamwoa Aisha binti Abu Bakar Siddiq. Wa hiya fi sabiati min umriha, naye Bibi Aisha kipindi hiko akiwa na umri wa miaka 7. Walam yatazawwaji bikran ghaira, na Mtume katika maisha yake yote hakuoa mwanamke bikira mwingine isipokuwa huyu tu Bibi Aisha. Wadakhala biha fil madinati, na alikutana naye kimwili katika mji wa Madina. Ndugu yangu, hii ndio historia ya kufa Bibi Khadija na kuolewa Bi Sauda na Bibi Aisha radhiyallahu anhum. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.